Maisha yake. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unikutanishe naye kwa mara nyingine. Nimefanya kosa kubwa sana.
N'olwekyo twongerako nga tugamba nti
Ile mwanaume utanikoma. Umara yako wote leo nakuishia. Chekishia kwanza unavodanga ovyo ovyo. Watoto wote kwa kijijini na kuzalisha wewe. Hiyo sio haki mwanaume wangu anakufanya. Sasa sikilizia uone.
Njia Panda.
Mbona umenigandisha hivi muda wote?
Mume wangu alikuwepo, ndio maana nimeshindwa kufika kwa wakati, lakini naomba nisamehe.
Wewe nao unamsikiliza sana wewe fala yako. Yule mwenzio mimi nishamtimua kwa sasa na uhuru muda wote naweza tukaruka.
Kweli?
Eh, kabisa.
Umemtimua kweli kabisa? Na akakubali kuondoka?
Kaondoka kwao.
Eh, asante Mungu. Kwa sasa hivi tuna enjoy tu.
Eh, tunaenjoy kama vipi tu nimeumisi tumtoke San Siro kidogo.
Twende nikakutoka mwenyewe nilikumisi muda mrefu.
Mkuu, kazi yako ulioniagiza nitaishakamilisha. Je, una kazi nyingine unataka kunipa?
Safi sana. Nilikuamini ndio maana nimekupa kazi ya leo. Kwa muda huu sina kazi nyingine. Nenda kapumzike. Muda mwingine nikikuhitaji nitakuita.
Blaza, shemeji anasemaje?
Eh, bwana hana la kusema.
Mzima?
Mzima wa afya tu.
Ila sema kama nimemtenga ni siku nyingi sijaenda kumsalimia.
Hamna ndugu yangu, usijali. Si unajua hata mihangaiko hapa.
Ila sema sio kweli, yani nimemtenga sana shemeji.
Hamna usiwaze.
Ila ngoja nitapanga siku nitakuja.
Sawa. Usijali. Si unajua hata mihangaiko hivi, hata kama kupanga muda ukija. Sio basi shemeji yako pia atafurahi.
Ni kweli. Maana sasa hivi kama miezi miwili hivi na nusu inapita hivi.
Ni kweli. Samahani simu. Halo. Eh. Kwa babu apewe? Kuna nini tena kwa babu apewe ndugu yangu asubuhi asubuhi? Ushaanza ujue kunywa bia. Mke wangu umemwona hapo kwa babu apewe? Ina maana yupo na mshikaji eh? Baridi, ngoja nije hapo. Da, bwana, shemeji yako kazingue mtu wenzetu.
Kazingua nini tena blaza?
Ah, eti ananiambia leo kuna mtu yupo naye hapo.
Glambo, nimekuja kwako mkuu, naomba unisaidie sana.
Ndio.
Maana nyumbani kwangu kunafukuka moto wa kufa mtu. Hapa nipo sielewi.
Ndio.
Jana nilivyolala nyumbani kwangu asubuhi nimekurupuka niko makaburini. Naomba unisaidie mtaalamu, sielewi shida ni nini inauza kama familia yangu na maisha yangu.
Huyo ni mimi. Wewe ulikuwa unahitaji nini?
Utajiri mkuu.
Umepata hujapata?
Nimepata mkuu.
Sasa kitu gani ambacho kinachofanya usielewe? Wewe unadhani zile sukule zako nani atalisha?
Nimekumbuka kosa langu. Naomba nisamehe kwa leo. Wasaidie kuwapelekea tu chakula kwa leo. Nakuomba mkuu.
Kwa leo nitakusamehe, ila siku nyingine usirudie, sawa?
Oya wanangu vipi? Ah, fresh mwanangu. Bwana, nimemwona msela hapa anatoka na jamaa. Eh. Wametoka muda huu kwenye baa ya baba
Mke wa blaza huyu huyu.
Huyu huyu wanaenda gesti Samsiro huko. Na amesema mimi nasikia mbele ya masikio yangu. Na nimemwona namjua demu wake. Mbele ya macho yangu naona anaondoka. Kwa muda huu ameondoka. Tusipoteze muda. Pelekeni wanangu.
Tokeni.
Huyu jamaa kazoea. Lazima tukafanye maamuzi.
Ni wa nyumbani sasa hivi muda huu. Unajua njaa zinauma. Nimekuja muda mrefu hapa naelekea foleni hivi. Vipi? Poa, niambie. Fresh, niko mashineni hapa. Ah? Haitazarau shemeji? Basi chapo haraka. Poa poa.
Kijana, badilika mara moja. Huo mwenendo unaenda nao sio mzuri. Utakuja kuangamiza familia yako na wewe mwenyewe.